Kamara ni kipa bora. Kamara ni kipa bora, ni kipa mzuri, ndio maana amekuja mara ya mwisho kama option na yeye ndo anayeanza Simba. Kwa maneno ana ubora katika makipa wetu watatu hapa nchini. Kwa muda mchache aliokaa tayari anaviashiria kwamba ni moja kati ya makipa bora tulionao. Numbers don't lie guys. Tusio watumwa wa kiasi hicho wa hizi hisia, twende kwenye uhalisia. Aliyepiga free kick ni hatari, sio hatari?
Hatari.
Uhalisia huo. Maxi kwenye mipira ya kutap in na kuwa sharp kwenye eneo la 18 lile, yuko sharp hayupo sharp? Kwa mara ya kwanza anaifunga Simba.
Sio mara ya kwanza.
Eh? Tangu amefika ameacha kuifunga Simba. Eh?
Anaifungaga mara kwa mara.
Sio mara zote. Chuma tano alifunga mbili na akaasisti. Kwenye chuma tano kafunga mbili na akaasisti. Game iliyotoka ile ya ngao kafunga. Tena sio goli rahisi. Katikati kuna mabeki wawili, kapiga mguu kushoto imo. Yuko sharp. Kijwili ni beki mbaya? Hapana, ni beki mzuri. Kapombe ni beki mbaya? Hapana, ni beki mzuri. Mabeki wakati walikuwa wapi kwa kumark zile loose ball? Mpira ule rebound, loose ball ule kwa nini hakuwahi? Baada ya Kamara kucheza. Wa kwanza kufika kwenye mpira nani? Simzizi na mimi ni Maxi. Maana yake alikuwa sharp kuliko mabeki wa Simba. Walikuwa wanasubiri nini? Tuache kutafuta mchawi. Timu inaendelea kutengenezwa. Makosa ya marefari sio ya jana. Hisia akatazwi mtu, watu waendelee kuwa na hisia. Wacha waongee lugha ambazo sio rafiki, ila tuzicontrol.
Just in case performance ya Simba namna walivyocheza na Yanga, umeona sasa Simba wameiva au bado ile chemistry bado haijakaa sawa?
Wapo kwenye safari ya kwenye kuimprove kiwango chao, wapo kwenye safari ya kuendelea kutengeneza timu yao, wapo kwenye safari ya kuelekea pazuri sana sana sana. Wana wachezaji wazuri kweli kweli, wana nyota bora wengi, ila bado haijakuwa timu bora. Yanga wana timu bora, alafu wameongeza nyota, wana Dube, wana Chama, wana Boka. Haya ni maongezo ambayo kwenye timu zote hizi tatu kubwa wanaanza kikosi cha kwanza. Dube alikuwa tegemeo Azam, Chama alikuwa tegemeo ligi hii, sio tu Simba, yani ligi hii hakuna anayemweza Chama. Kwa all those 6 years kiungo mshambuliaji hakuna kama Chama, number don't lie. Na sio hapo tu Afrika, top 5 ya top scorer at all time. Boka alikuwa hayupo Yanga, kaongezwa, ana vitu vingi kuliko Lomalisa. Yes, ball handle, calmness, Lomalisa iko kiboko. Ila Boka hana huo muda wa kuutuliza huo mpira wakati anaweza kufika kwenu. Lengo la kuutuliza mpira na kutupasiana ili kufika wapi? Kwenu. Yeye anatumia mbio kufikisha mpira haraka kwenu. Kwa ni jambo la heri pia, kwa sababu quickness kwenye mpira ni jambo la heri, speed. Yeah, sio jambo dogo, ni ana energy pia. Yes.
Lawama zimeenda kwa kocha Dave Fadlu kwamba kumtoa Kibu Denis kama imezaa matatizo katika eneo lao.
Bado ataendelea kutafuta mwingine. Sasa hivi Fadlu watamtafuta kila mtu. Jana, juzi mechi imeisha 1-0. Simba inaelekea pazuri, wana kikosi kinaenda kuwa kizuri, lakini kwa sasa tayari Yanga ni bora. Wameshakamilika na wameongeza maongezo mapya. Waendelee kutengeneza timu, waboreshe timu yao. Ile siku ile ya 2-2 analaumiwa nani? Kayoko na Coastal Union.
Ile ya kule Tanga analaumiwa refa ya.
Ile ilipigwa Tanga, ilipigwa pale KMC hapo. So ilikuwa Mwenge.
Haya Costi ya ilikuwa pale.
Coastal Union 2-2. Walitangulia Simba chuma mbili, si ndio? Baadaye
Baadaye wakarudisha Costi.
kwa pale Fadlu naye au Kamara au tumlaumu nani?
Hapo mashabiki kazi kwao.
Wana timu nzuri. Yes, inaenda kuwa timu nzuri. Imekamilika bado. Bado ampe nafasi kocha Fadlu, anaonesha kabisa ana kitu. Tumeona flow ya Simba sasa hivi. Tumeona Simba inaweza kukaa na mpira. Simba inakuonesha naweza nikapata goli. Simba inatengeneza nafasi. Itapata tu nafasi na kuzifanya kuwa magoli. Wamekutana na kipa bora, zile nafasi ambazo aliipata Ateba, baadaye mpira ukamkuta Joshua Mutale. Kama kuna baadhi ya makipa wengine hapa Bongo goli. Diarra ni kipa bora. Ilikuwa lazima aonyeshe ubora wake, ka save.
Ateba umemwona namna alivyocheza katika mechi ya dabi,
Ana njaa. Yes, ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri kabisa ambao Simba wamewaleta kabisa, ni ingizo zuri kabisa. Dhidi ya nani? Hapo ndo mtihani.
labda kwa kauli aliyotamka yeye haikusababisha labda yeye aonekane kulindwa zaidi kama
That's the football. That's the football. Kutengeneza chachu ya ushindani, kuamsha ushindani, upinzani ndo maana halisi ya dabi. Mi kwangu sijaona tatizo. Ni sawa tu kuahidi vile, alafu Baka naye anajibu, anakuja na kukaba, ndo mpira tunavyotaka.
na kwa mwendelezo huu wa majanti hao wa Tanzania kuonekana mara kwa mara Simba anaonewa hivi vile. Je, unaona ile ladha ya dabi ikiendelea kuwepo au ikiendelea kushuka zaidi?
Faida ya dabi ndo hii hapa. Baada ya mechi kuisha, watu wamepigwa moja, hawajaridhika. Refa, wachambuzi, yani mpaka wachambuzi tunatajwa. Azam TV kwa nini hawajarudia marejeo ya zile penati? Si unanielewa? Juzi tu hapa alikuwa anachekwa Ally Kamwe kuhusu Azam TV. Au kusikia ile hoja hapa nikaitetea ya Azam TV na Ally Kamwe. Jana Azam TV wametajwa hawajatajwa? Kayoko kataja hajatajwa? Kauli ambayo yasemaji la Simba la CAF Ahmed Ally alisema malalamiko yataanza sana sana sana. Safari hii mtalalamika kwenye kila kiungo cha mwili. Ikaanza goli moja, 2-2, kala chuma yeye. Prisons ya Mbeya hii hapa. Sokoine. Ngoja tuone.
Mpaka hapo Simba bado unaona wakiwa na nguvu ya kupambania ubingwa msimu huu?
Bado ligi bado. Ligi bado. Kuna nafasi ya pili, mzunguko wa pili wanaweza wakarekebisha makosa dhidi ya Yanga. Kinachoniogopesha kwamba hata Yanga pia watayaona makosa yao kwamba kumbe goli moja halitoshi, inabidi afungwe mengi kwa sababu washaweza kuwafunga mengi, watawafunga. Au Simba ataweza kubidua meza na kuanza sasa kuchukua kijiti na kuanza kumuonea Yanga, anaweza, kwa sababu si maandalizi tu. Alafu kuna majeruhi pia. Ndio ile faida nilokuambieni kwamba kuna timu bora na kikosi bora. Tutaona sasa nani mwenye timu bora inapofika mzunguko wa pili. Wacha tuendelee kuona timu hizi zikiendelea kuimarika. Sisi tunachotaka zote zifanye vizuri, kuwe na ushindani. Huu ndio maana yake unaleta sasa ile tafsiri sahihi kwamba hii ni moja kati ya dabi bora Afrika. Dabi ambazo zina umaarufu, dabi ambazo zinaongeleka, dabi ambazo zinashika mitandao ya kijamii, dabi ambazo zina thamani zaidi. Wacha waendelee kubishana na nini, sisi tunaendelea kupata mileage. Yes.
Simba alikuwa wanasema kwenye upande wa namna ya kuingiliwa katika lango lao kwamba ilikuwa njia yoyote walikuwa wanaweza kuingia, lakini sasa hivi unaona imeimarika katika upande huo wa kutoingiliwa mara kwa mara.
Timu yenye ukuta bora mpaka sasa hivi Afrika Mashariki na Kati ni Yanga. Katika miaka mitatu mfululizo ndio imeconcede magoli machache. Katika miaka mitatu mfululizo 2021 22 22 23 23 24 na huu hapa 24 25 umeshaanza, wameconcede goli kwenye ligi. Simba wameconcede hawajaconcede? Sasa tusemeje kwenye mechi za tangu amepoteza mchezo na Augsburg ya Ujerumani, Augsburg sawa eh? Tangu amepoteza na Augsburg Yanga, nao mkeka hapa nilidownload, sio niliupata kwenye kwa nani, sio aliutuma huu, let me see it. Alafu tuzungumzie kwa kina, si ndio? Lengo si kutoa elimu bwana. Na hapa tunajenga tubomoi. I will see it image hii hapa. Alipoteza na Augsburg 1-2. Yanga wakiwa na flow nzuri kabisa na timu ya ngazi ya dunia hii. Sawa? Hii Bundesliga bro. Moja kati ya ligi tano bora duniani. Tena sijui tatu sijui. Akaenda na Galaxy akashinda 1-0. Na Kaizer Chiefs akashinda 4-0. We good? Red Arrows akashinda 2-1. Azam akashinda 4-1 na Simba akashinda 1-0. Vital'O ya Burundi akashinda 4-0. Vital'O ya Burundi akashinda 6-0. Dhidi ya Kagera Sukari 2-0, CBE 1-0, CBE 6-0, Ken Gold 1-0, KMC 1-0, Pamba 4-0, Simba 4-1. I mean 4-0. Hakuna Pamba 4-0, alafu Simba 1-0 ya jana. Sasa tangu alivyoruhusu goli na Azam fainali ya 4-1 mpaka leo Yanga na michezo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hajaruhusu goli. Sio kufungwa tu, kuruhusu goli. Na katika michezo yote hii aliyocheza tangu msimu umeanza, lazima aingie kambani. Kwa hiyo ana safu ya ushambuliaji mahiri, alafu kwenye eneo la ulinzi ilikuwa linalegalega kwenye michezo hii 14 aliruhusu mara 3. Kwa sasa hivi sasa hawaruhusu kabisa.
Walinzi ambao wamekaa kwenye timu moja huu mwaka unaenda watatu. Namaanisha mabeki wakati na midfield yao namba 6 ambaye ni Aucho. Wana Mkude ambaye ana experience kwenye ligi hii ya kutosha. Wana Babu Kaju ambaye ni fundi kabisa kwenye ligi hii ya kutosha. Hao wote wako option ziko nje. Wana Duke Abuya nje. Pacome anayekaa sabu jamani. Basi anaanza Chama nje. Hem, nianzishie wewe nje nani? Pacome na Chama. Timu gani wanaweza kuweka nje hao watu wawili? Maxi, Pacome, Azizi, Chama. Nani anaweza kuweka nje hao?
Hayupo kwa Tanzania.
Nani anaweza kumweka Aziz Ki nje? Yao Kouassi na timu ipi inakaa nje ya Kwasa?
Kwa
Msimu wa kwanza assist 7 kwenye ligi. Mechi 16 tu. Na chuma 2. Chance creation 13. Nisaidie. Nani Diarra anamweka nje kwenye ligi hii?
na Diarra.
Nani anamweka Baka ligi hii nje? Baka. Sasa tukishakaa hapo tunarudi sasa tunaangalia huo ndo uhalisia, alafu tunarudi kwenye hisia zetu. Yes, maumivu ni makubwa, tulihitaji iwe hivi. Hayo ni matarajio. Mmejaribu, kocha na timu imejaribu, imeshindikana, klasi ikaamua mwishoni. Haya yajaanzia hapa, kote huko ulimwenguni huko yapo. Yanga kuna pahala amefika, Simba anaelekea huko, yes. Bado sasa
Mashabiki ambao wanapeleka lawama sasa kwa kocha lakini na huyu kipa Kamara kwamba yeye anafanya madoido, mwisho siku yanamgharimu. Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wanaleta lawama kwa wakati huu ambapo bado kwanza ligi ni mbichi?
pia kunyamaza sio dawa ya kurekebishana. Kuzungumza kwa mashabiki ni wajibu wao, kwa sababu shabiki yeye yupo kwa ajili ya kutaka matokeo yaliyo mazuri. Upande wa viongozi sikubaliani na jinsi ambavyo wana approach malalamiko yao, kwa sababu viongozi tena upo kwenye kamati ya usajili, maana kwenye bodi wewe unaingia. Mimi naamini wana njia za kurekebisha makosa yao, kama ni benchi la ufundi, kama ni katika squad yao, kama ni kipa, kama ni nini, wana nafasi ya kwenda kuyaongelea huko. Mashabiki wanaruhusiwa kuongea chochote kwa sababu wao ndio wenye timu yao. Wao wana hisia za moja kwa moja. Kwa mimi mashabiki siwalaumu, ila wana nafasi ya kurekebisha. Mwezi ujao wa 12 ukiisha, manake kuanzia Januari sajili zinafanyika. Kama kuna pahala wanahisi kuna mashimo, wafanye marekebisho faster. Kwa sababu Yanga pia wataongeza nguvu nyingine. Kuna chuma hizi mbili zinashuka. Narudia tena, Yanga kuna chuma hizi mbili zinashuka.
Sasa Justin, Sa ndani hizi.
Nyepesi kabisa. Kuna beki mmoja wakati analetwa, wakati tayari wanao watatu ambao ni vyuma. Kuna midfield hii moja inakuja. Kule mbele sina mashaka. Kwa nini? Wana Jean Baleke ambaye kashaonesha vizuri sana kwenye ligi kwa muda mchache. Aliyoonyesha Baleke wakati ametua Simba makubwa kuliko Ateba ambayo ameyafanya. Jean Baleke alicheza mechi 5 chuma 9 Januari ya 2023. Alicheza mechi 5 chuma 9. Unataka yani hiyo nao unataka kuhoji hiyo nao kwamba uelewi Matole au?
Hiyo inaonekana kabisa.
Sasa yani una mashaka na Jean Baleke wewe?
Maana mpaka sasa hivi Ateba akishacheza mechi ngapi mpaka sasa hivi?
Hata afikishe 10 hawezi kufikisha goli 9. Nampa mechi 15 goli 9 afiki za Jean Baleke. Jean Baleke Otos last season kaondoka hapa top scorer wa Simba. Chuma 8. Au umesahau?
Nakumbuka.
Katika mechi 10 tu. Ile hatari. Jean Otos. Acha wewe na Jean.
Acheze sasa hivi, apewe nafasi kwa mara.
Sawa, wana Prince Mpumelelo ambaye ameonesha zaidi akiwa Azam. Nani alikuwa atamani kuwa na Dube? Wewe Dube umkubali?
Kubali.
Leo hii tunaambiwa Mzize ambaye bado hajawafikia hawa wawili, tunaambiwa aanze yeye. Jana uliona sabu zilizofanyika ilivyoingia Mzize na Musonda. Uliona ile energy pale, ile pace pale juu.
Aliongezeka.
Sababisha mpaka ikatokea zile fouls. Ndio imeenda kuzaa ile tatizo. Unawasumbua kule juu.
Kajefa anapelekewa moto pale eneo lake lile. Cheza foul kwa huyu, anatoka anaenda kucheza foul kwa huyu. Yaani usipocheza foul wamepita.
Wanasema baada ya kuondoka Abdulrahman Hamza ndo Yanga akapata nafasi za kupenya sasa.
Yes, ndo alikuwa anamvuta Dube karibia mchanie nguo. Baba vipi Matole bwana? Yes, ndo bahati imemkuta hajapewa nyekundu. Last defender against Prince Mpumelelo Dube. Kwa sababu refa naye ana akili, anaangalia ni hatari Dube akishaingia kwenye boksi. Je, vipi Dube against Simba? Ana rekodi ya kuwafunga Simba. Refa anaruhusiwa kutumia utashi. Dube na Simba vipi?
Ni Simba na Swala.
Dube kwenye counter attack akibakia na kipa anafunga afungi. Kwa sababu last match dhidi ya Simba kafunga ya ligi akiwa Azam, counter attack kama hiyo. Lakini kapona Hamza pale. Vipi Musonda aliyokuatuliwa na Kamara? Kwa zitoka hizi penati mbili za huku, alafu na hizi huku nyekundu apewe Hamza na ile penati ya Musonda. Ngapi ngapi saizi? Nyekundu wamepungua Hamza. Yanga wapunguzie watu. Ala, la, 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 la. Unajua mimi napenda soka. Ndio maana na enjoy. Hakuna kinachoniumiza. Miaka minne wakati Simba iko on fire, mimi nimeiongelea Simba positively. Anayejua soka na anayefuatilia soka, anayemfahamu JUSTIN KESSY atanielewa hili. Ilikuwa uniambii kitu. Yaani Kagere hapa, John Raphael Bocco, we bwana wewe bwana wewe, Clatous Chota Chama, Haruna Niyonzima Fabregas, James Kotei, Jonas Gerard Mkude, kule Shomari Kapombe kama asipokopo Zana Kulibali. Wewe acha Simba wewe, acha Simba. Acha Simba bwana wewe. Acha Simba wewe. Yaani kwanza, yani mtu yote anayejua mpira ananielewa wa Simba. Simba ilikuwa na ubora bro. Yaani yoyote yuko kwenye hali mbaya. Yeyote Benjamin yupo kwenye hali mbaya mno. Hata utangulie mbili unapigwa comeback muda wowote. Na Mungu alifanywa comeback na John Raphael Bocco, aliingia gasabu dakika 64. Walikuwa wanaongoza mbili na Mungu. Pigwa comeback chomeko chuma 4. Famasiara nini na Simba wewe.
Just bwana, nataka tumalize. Simba wanaenda kwenye mchezo wao mwingine ambao wanakucheza na Prisons. Matokeo waliyopata hapa yataendelea kuwa yatawafanya labda wapungue nguvu zao au huenda wakafanya kazi wakafanya na wakawa na nguvu zaidi ya kutafuta matokeo mazuri.
Wana benchi la ufundi ambalo lina akili sana. Hawawezi kukubali kwenda kupoteza mchezo na Prisons. No excuse. Wana wachezaji ambao wana nguvu, wana akili, wapya, wana njaa. Energy walioitumia kwenye mchezo dhidi ya Yanga, wakienda kurekebisha makosa dhidi ya Prisons, wanaweza kupata matokeo yaliyo chanya sana. Matokeo yaliyo chanya sana dhidi ya Prisons. Kwa mimi nawatakia heri na naamini Simba anaweza kupata matokeo mazuri dhidi ya Prisons ya Mbeya. Yes.
Naam, mimi nikushukuru sana.
Ubarikiwe sana Matole.